Naondoka.
Wapi tena ndugu yangu Laifu?
Maswali ya nini? Naenda hapo kwa Mama Lokole.
Hivi chakula hujanipikia mke wangu. Toka asubuhi na shida na njaa. Shida nini mama?
Kwani we mikono huna? Jikoni hukujui? Sikapike.
Sikiliza mke wangu. Hayo ngoja kwanza usiende mbali. Hayo yote nilikuwa na uwezo wa kuyafanya peke yangu, nilikuwa sina sababu ya kuoa wewe. Umenielewa? Nimekuoa lakini unaona unanitesa mke wangu na niona mibwege fulani hivi, eh? Kwa nini unanifanyia hivi?
Umenioa nimekuja kutafuta watoto tu. Basi ndio nilichokikosa kwetu.
Kwa hiyo huwezi kunisaidia shughuli zangu.
Ah, kwa babu.
Nguo nimefua peke yangu mke wangu, eh. Shughuli zote hadi hapa kufagia penyewe asubuhi hapa nyumbani hujafagia, nyumba chafu, eti kwa kitamba Juma Lokole. Juma Lokole atakusaidia nini wewe? Mke wangu kweli?
Nimekwambia naenda kwa Mama Lokole.
Ah. Sasa hivi cha kufanya, sikiliza. Natakiwa nioe mke wa pili.
Eh?
Yeah.
Ngoja nirudi nikae kabisa. Kwa mke wa pili yupi yani? Ataye kukubali wewe. Kwa kipi?
Vingi tu, vingi tu. Mmoja wapo ndo hizi sababu ambazo wewe unanifanyia mambo ya kijeuri jeuri haya yamenifanya nioe mke wa pili.
Huyo mke wa pili mwenyewe utaimuoa wewe atakuwa ni kichaa. Mimi mwenyewe nimekustiri tu kuja kuishi na wewe. Unanifuja tu hapa nakwambia. Hamna mwanamke wa kuishi na wewe nakwambia. Ha. Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo babu, sawa? Mke wa pili. Mke wa pili bongo.
Subiri. Usiende mbali sana. Si kiroho safi imeniruhusu nitafute mke wa pili.
Tafuta.
Eh, mama. Nadhani ile siku tulikuwa tunaongea siku zote imewadia. Naomba uje leo hii. Alafu ubebe begi lako, chukua boda boda hapo. Kila kitu nitalipa mimi. Sasa hivi dakika mbili nyingi. Utanikuta nyumbani hapa nakusubiri mama. Fanya haraka.
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo.
Sawa mama, sawa. Hebu subiria picha. Show utaona show. Si nimekuambia mimi? Utaona show. Ah! Ay. Ah, mama huyo. Wewe tukupokea begi mama.
Ah, nimechoka.
Ah. Karibu sana. Sio nyumbani. Twende ndani mama.
Haya baba.